Wa kupata utekelezaji wa mawasiliano kwa umma wa wizara ukiwa integrated na vitengo ambavyo vinashughulikia jukumu hili upande wa taasisi ambazo ziko chini ya wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hili ni namba moja kwangu kwa sababu yaliyoko nje tunayajua, sihitaji kuyazungumza. Yaliyoko ndani nyinyi mnajua zaidi kuliko mimi mgeni, lakini tunakubaliana wote kwamba tunahitaji la kuboresha mawasiliano kwa umma kwa maana ya public engagement. Sasa nimeambiwa tuna waambata na nimefurahishwa sana na huu mfumo wa wizara na vyombo. Kumbe tuna watu ambao ni bridge kati ya wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa waambata hawa, mimi nitapenda nijue hiyo bridging inafanyikaje, kwa sababu ni watu ambao ni kiungo muhimu, na nitegemee nitakufanya kazi usiku na mchana kufanya hiyo bridging ili kuhakikisha kuna kuwa na flow of information back and forth kwa weledi na utimamu mkubwa. Yapo mambo mengi mazuri makubwa na madogo yanafanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Yapo mambo makubwa mengi yanafanywa na taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa nyinyi waambata, jukumu lenu ni kuyachukua na kuyacoordinate pamoja na wakuu wa idara na vitengo hawa, yale ambayo yanahitaji kwenda nje kwa umma yanaenda kwa weledi na ufanisi mkubwa, kwa sababu ni haki ya wananchi wetu kuwa na taarifa wakati sahihi na taarifa sahihi muda wote. Ni haki yao ya kikatiba, lakini pia ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha serikali yake anayoiongoza inawajibika kwa wananchi kwa kuwapa kile ambacho tunawafanyia. Sasa Wizara ya Mambo ya Ndani na taasisi zake na vyombo vyetu kila siku masaa 24 kuna mambo mengi makubwa yanafanyika. Kwa hiyo lazima tuboreshe mfumo wetu wa mawasiliano kwa umma. Na bahati nzuri naambiwa kuna hata kamishna wa polisi jamii, kwa mfano upande wa jeshi la polisi. Yapo mambo mengi, mikakati, namna ambavyo tunajipanga kuhakikisha tunaendelea kuwatumikia Watanzania na vyombo vingine, ninasema tu. Lakini kwa hiyo waambata hawa katibu mkuu, nitapenda kujua utendaji wao na namna ambavyo wanatimiza wajibu wao.